Tunaalikwa sana sana kuendelea kumtafuta Mungu, kupata mawazo ya kimungu, kupata maneno ya kimungu yatakayotusaidia sisi kwenye mfungo, hasa kuhakikisha mawazo yanaondoka, yale mawazo yote mabaya yanaondoka, ili kuhakikisha roho inakuwa safi na mfungo ukaenda vizuri katika siku. Biblia inasemaje katika ile Mithali 23 ule mstari wa 7 anaposema, kama mtu afikiriavyo moyoni mwake ndivyo alivyo. Kwa hivyo basi tunavyofikiria kwenye mioyo yetu ndivyo tulivyo. Kuna tabia fulani ambazo huwa zinajitokeza kipindi cha mfungo. Hatusemi kuwa ni mawazo hayo, ila tabia ni maisha ya kawaida kwenye maisha ya mwanadamu. Lakini ninachokizungumzia hapa ni mawazo yale ambayo siku za